Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na silsila hii ya tafsiri ya sura fupi kwenye Qur'an ambayo kwamba ni tunazipitisha katika Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020 miladi. Leo hii biidhnillah tabaraka wa taala tuko nayo hapa na sisi Suratul Kawthar. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii sura anza akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar. Al-kauthar, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, annahu al-khairu al-kathir. Maana al-kauthar ni khairi nyingi, yani kauthar imetokamana na neno al-kathra, wingi. Kwa hivyo asema al-kauthar ni khairi nyingi. Asema tena Ibn Abbas kwenye kauli nyingine kuwa al-kauthar hapa ni nahrun fil janna, ni mto ulioko peponi, ambao kwamba hili la mto ulioko peponi kuwa ni kauthar pia imekuja hadith sahih kuthibitisha hilo, na tafsiri zote mbili zinaungana wala hazipingani. Yani maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema amempatia mtume wake khairi nyingi kwenye duniani na akhira, zikiwemo miongoni mwa hizo khairi ni mto wa Al-Kauthar ulioko peponi, mto ambao kwamba asema mtume kingo zake ni za dhahabu na fedha na unatembea juu ya lulu na yaqut. Naam, na mto kama huo uko ndani ya janna, lakini maji yake unaenda unamwaga kwenye haudhi ya mtume alayhi salatu wasallam, birika la mtume ambalo kwamba ni birika liko nje ya janna, ambao kwamba waumini kabla ya kuingia peponi watakunywa, na wale walioshikamana na sunna yake watakunywa kwenye mto huo kabla kuingia kwenye birika hilo kabla kuingia peponi. Birika lenyewe sifa zake, asema mtume alayhi salatu wassalam, ni kuwa upana wake ni urefu wa kutembea wa safari ya mwezi, na urefu wake ni pia ni mwendo wa safari ya mwezi, na maji yake ni meupe kuliko maziwa, tamu yake ni inashinda asali. Anayekunywa mara moja kwenye birika hilo hasikii tena kiu baada ya hapo. Naam, hii ni neema Allah anamkumbusha mtume wake kuwa tumekupatia neema nyingi, miongoni mwazo ni mto huo wa peponi Al-Kauthar. Alafu amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, basi msalie Mola wako na umchinjie Mola wako peke yake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtajia mtume wake na kumkumbusha neema alizomneemesha nazo hapa duniani na akhira, sasa amwelekeza kwenye kushukuru neema hizi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hizi. Amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yani maana yake kama tulivyokupatia khairi nyingi hapa duniani na akhira, na miongoni mwa hizo khairi ni hunu mto wa Kauthar ambao kwamba sifa zake, baadhi ya sifa zake ni tuliyotanguliza kuzieleza. Basi fa akhlis li rabbika salataka almaktubata wan-nafila, mtakasie Mola wako sala zako za faradhi na sala za sunna. Wa nahrak, na vile vile mtakasie Mola wako kuchinja kwako, kuchinja uchinje kwa ajili yake peke yake. Fa'budhu wahdah la sharika lah, mwabudu yeye peke yake, hana mshirika wala usimfanyie mshirika kwenye ibada. Naam, vile vile mchinjie yeye peke yake wala usimshirikishe kwenye kuchinja, na ukiwa unachinja utaje jina lake wala usimshirikishe katika kutaja jina katika kule kuchinja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine, qul inna salati, akimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, sema ewe Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hakika sala zangu za faradhi na za sunna na kuchinja kwangu na maisha yangu yote na kufa kwangu zote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika kwenye hilo, na nimeamrishwa mimi kufanya hivyo na kumtakasia yote hayo, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala hilo, na mimi ni wa kwanza wa kujisalimisha kwenye maamrisho hayo. Naam, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule Shani'aka yani mubghidak, yule mwenye kukuchukia ewe Muhammad. Wa mubghidha ma ji'ta bihi min alhuda walhaqi walburhan wan-nur almubin, yule mwenye kukuchukia wewe na kuchukia yale uliyokuja nayo miongoni mwa haki na uongofu na burhan, dalili za wazi na nuru yenye kuweka wazi kila kitu. Huyo mwenye kukuchukia na kuchukia yale uliyokuja nayo, huwa al-aqal, yeye ndo mchache, si mwingi wa wafuasi. Wa huwa al-maqtu'u min kulli khair, na yeye ndo amekatwa na kila khairi, amewekwa mbali na kila khairi. Wa huwa almunqati'u dhikruhu, naye ndio ambaye kwamba utaji wake umekatika, yani utakatika utaji wake. Fala yudhkaru illa bisu, hata kuwa akitajwa isipokuwa ni kwa uovu tu, hatatajwa kwa wema. Hiyo ndio maana ya al-abtar. Naam. Kwa hivyo kwenye hii sura Allah subhanahu wa ta'ala amliwaza Mtume sallama kwa kumkumbusha neema zake alizomneemesha kwenye dunia na akhira. Baada hapo amwelekeza kushukuru neema kama hizo na kumwambia kuwa mwenye kukuchukia na kuchukia uliokuja nayo usiwe na dhiki wala na uzito kwenye hilo. Yeye huyo ndio atakatwa na kila khairi, atawekwa mbali na kila khairi na utajo wake utafifia. Naam, hapa tupata faida kwenye hii sura. Kwanza ni kuwa faida ya kwanza, neema zinatuwajibishia sisi kushukuru. Faida ya pili ni kuwa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuwaje? Kuna kuwa kwa kumtakasia Allah ibada peke yake na kutomshirikisha kwenye ibada. Faida ya tatu ni kuwa mwenye kumchukia Mtume sallama na kuchukia aliyokuja nayo, huyu atakatwa na khairi, yani atakuwa mbali na khairi na utajo wake utafifia, wala hatakuwa akitajwa baada hapo isipokuwa kwa shari. Na hapa tufahamu kuwa moja kwa moja kuwa miongoni aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wasallam ni sunna yake. Kwa hivyo wenye kuchukia sunna yake na kuipiga vita wachunge wasifikwe na onyo na makemeo haya. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa mafunzo haya. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.